Ebana, nikukaribishe katika Angry Men 12 Angry Men. Yaani hawa ni wanaume 12 hatari balaa balaa. Ebana, katika hii filamu bana ni moja kati ya filamu hatari, ni ya kisheria ya Kimarekani, inahusu masuala ya kisheria pia, ambapo ilitoka rasmi Aprili 1957 huko Marekani, ambapo ilikuwa ikiongozwa na Laurent, ambapo ilichukuliwa katika mbazi ya michezo ya televisheni ya mwaka 1954, na jina hilo moja kwa moja lilikuwa likihusika katika ile michezo ya Reginald Rose, ndipo waliweza kuweza kuzichukua mwaka 1954. Ukijaribu kutazama ni kitambo kidogo, wakati huu ambapo wao walikuwa bado wanazidi kuangalia television, ilikuwa ni hatari hatari ukilinganisha na sasa ambao kwa sasa hivi si television ndo zimekuja majuzi na tuko poa kabisa, lakini wao tangu mwaka 1954 wanaenjoy. Hili moja kati ya picha kali kabisa, na kama unavyojua picha za zamani zilikuwa ni hatari na zilikuwa zinatengenezwa kuweza kuhakikisha mambo mengi yanaweza kuwa fresh. Director aliyetengeneza ni Sidney Lumet ambaye mmoja kati ya madirector wazuri, japokuwa hadi hivi sasa kujaribu kucheki muda ushawatupa, ni miaka imepita mingi, japokuwa uhakika wao upo, lakini washazeeka sana na kuingia kwenye tasnia ya udirector tena haiwezekani. Kwa hivyo wameacha tu historia kwa kucheza movie hili. Movie hili moja kati ya picha kali ambalo lina vijana 12 ambao vijana hao bana ni hatari, na suti zao wakiwa wametupia suti zao ni hatari balaa balaa. Kivumbi na jasho kwa waliotazama hii movie wanaipata. Hii movie itafute iko vizuri na kuhakikishia kwa bomba kabisa. Mimi ni Jepson Mpoo, tukutane muda na saa mwingine. Hii ni Film Review.